Naitwa Revlin Mbugi, naibu katibu mkuu wa Baraza la Vijana kwa upande wa Tanzania Bara, BAVICHA. Niko hapa kuwasilisha tamko la Baraza la Vijana wa Chadema kuhusiana na kauli za kijinga zilizotolewa na mwenyekiti wa UVCCM Bwana Ali Kawaida, Ali Mohamed Kawaida hapo jana akiwa Tanga. Jana ambao ni tarehe 29 mwezi wa 10, tumepata kuona video mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kwa huyo anayemtambulisha kuwa ni mwenyekiti wa UVCCM Bwana Ali Kawaida, ambaye ametoa majibu ambayo hayana nidhamu kwa rais wa TEC, rais wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki, Askofu Pisa Wolfgang. Kwa bahati mbaya sana, CCM imekosa nidhamu, imemtuma kijana huyu asiyekuwa na hoja, hoja zake hazina mantiki, kwenda kumjibu Askofu Pisa ambaye ni rais wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania nzima. Badala ya Bwana Kawaida kuja na hoja za msingi, amekuja na hoja za kawaida kama ilivyo jina lake Kawaida. Hajaja na hoja za msingi kwenye taasisi ambayo imekuwa kinara na mstari wa mbele kuhubiri maridhiano. Tumeshuhudia Catholic wamekuwa mstari wa mbele kuhubiri maridhiano kupitia nyaraka mbalimbali walizozitoa. Wametoka hadharani kuyasema maridhiano. Lakini cha kushangaza, kijana huyu kauli zake zimejaa upotoshaji, kejeli, uoga na zinadhihirisha kiwango cha vijana wengi waliopo CCM. Na sisi hatutamjibu Kawaida, tutaenda kuijibu Chama cha Mapinduzi CCM. Hivyo basi, kwa niaba ya vijana wazalendo, vijana wa taifa hili wanaopenda haki, leo tutaenda kumjibu huyu kijana kwa hoja. Hatutamjibu Kawaida kama ilivyo jina lake Kawaida. Alichokisema Bwana Kawaida, alikuwa anasema kitu asichokijua. Kawaida amesema amesikitishwa na maneno ya Askofu Pisa aliyoyasema, lakini hakuweza kuyasema maneno hayo ni yapi. Hakutuambia, hakuuambia umma maneno ambayo aliyasema Askofu Pisa ni yapi. Hiyo inadhihirisha uchonganishi. Inadhihirisha kwamba kitu alichokuwa anakizungumza hakuwa anakifahamu. Askofu Pisa alisema wazi hadharani maneno yafuatayo: sheria za kanisa zinaeleza wazi kwamba mtawa au padri hapaswi kushiriki kampeni zozote za siasa, kuvaa mavazi ya vyama vya siasa wala kujihusisha na propaganda za kisiasa. Maneno haya Askofu Pisa ambaye ni rais aliyasema hadharani, ambapo huyu kijana Kawaida alishindwa kuyasema. Haya maneno yaliyosemwa na Askofu Pisa hayaoneshi popote kwamba yana uwezo wa kugawa watu. Je, swali la msingi, Kawaida anafahamu sheria za kanisa la Kikatoliki kuzidi Askofu Pisa? Jambo la pili, au kwake ndugu yetu Kawaida pamoja na chama chake cha Mapinduzi, mshikamano, ili uwe mshikamano ni lazima kusapoti CCM tu ndio inaonesha mshikamano. Jambo la pili, kanisa la Katoliki linahubiri mshikamano wa kweli. Kuwazuia watawa na mapadri kushiriki kwenye masuala ya kisiasa kwa kanisa ambalo waumini wake ni wa vyama mbalimbali, huo ndo mshikamano, kwa sababu litakuwa linaonesha halijabezi au halijaegemea upande mmoja. Na huo ndo mshikamano ambao Watanzania tunautaka na ndo mshikamano ambao Watanzania tunaudai. Jambo la tatu, CCM imekuwa ikileta unafiki wa kusema dini isichanganywe na siasa, lakini mara zote CCM imekuwa ndo chombo ambacho kinahimiza dini ichangamane na kisiasa endapo tu ni kwa maslahi yao. Hii inadhihirishwa moja kwa moja. Tunatambua Askofu Josephat Gwajima ambaye mpaka sasa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, lakini pia ameshakuwa mbunge wa jimbo la Kawe. Huyu Ni askofu lakini pia amepata hizo nafasi za kisiasa. Lakini pia alikuwepo marehemu mchungaji Gertrude Lwakatare ambaye alikuwa mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi. So hii ni kwa kipindi hiki chetu vijana, lakini kwa kipindi cha nyuma walikuwepo watu, ukifuatilia hotuba za Mheshimiwa Tundu Lissu utaona walikuwepo watu ambao waliteuliwa na CCM na TANU ambao ni viongozi wa dini kuwa viongozi kwenye vyama vya siasa. So kwa nini pale tu dini inapowasaidia CCM inakuwa sawa, lakini dini itakaposimama kusema ukweli basi inaonekana inaleta utengano? Hii si sawa. Hii si sawa kabisa. Swala la nne, mabadiliko ya sheria za uchaguzi yamekuwa janga na wala sio mafanikio. Amesikika Kawaida ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM jana akisema kwamba awamu ya sita imefanya mabadiliko ya sheria. Lakini tumkumbushe kwamba vijana wa Kitanzania sio vipofu wala sio viziwi, kwamba hatujaona mabadiliko hayo ya sheria yalivyotumika kuua haki za wananchi. Amesahau kwamba kwenye mabadiliko hayo ya sheria mawakala hawaruhusiwi kuingia na simu, kupiga picha, kuchukua taarifa za wizi wa kura, hawaruhusiwi kuingia na simu. Hii teknolojia imeletwa kwa ajili gani kama sio kufichua uovu huu? Lakini amesahau kwamba hayo hayo mabadiliko ya sheria, wasimamizi wa uchaguzi wanaruhusiwa kutangaza matokeo popote watakapokuwa bila hata kumpa nakala ya uchaguzi wakala. Amesahau hilo nalo. Lakini amesahau pia kuhusu vyama vya siasa kuzuiwa kupinga matokeo mahakamani. Mahakama zipo kwa ajili gani? Amesahau hilo nalo pia. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba huu sio uhuru. Uchaguzi huu sio huru na haki, ila ni udikteta ambao umevalishwa suti mpya. Huu sio uchaguzi huru. Na ndio maana Askofu Wolfgang amelisema hili hadharani. Lakini nimkumbushe ndugu yangu Kawaida kwamba anapozungumzia mshikamano amekuwa hatari sana kwenye kuzungumzia mshikamano na kuipinga dini hadharani, lakini hajawahi hata siku moja kusimama kusema maovu ya watawala wake. Hajawahi kusema maovu ya mabosi zake. Tumkumbushe Kawaida na atuambie ni lini yeye kama mwenyekiti wa vijana wa UVCCM amewahi kusimama mbele ya media, amewahi kuonesha jitihada zake za kulaani utekaji, kulaani mauaji, kulaani unyanyasaji unaoendelea kwa vijana wa Kitanzania. Ni lini huyu bwana Kawaida amewahi kuyasema haya? Wapi? Na je, hiyo ndo kazi ambayo vijana wake wa CCM wamemtuma? Na kwa kuwa anaisema hiyo, sisi natudhihirishia kwamba yeye na chama chake tabia yao ndo hiyo, hawawezi kusimama kuwasemea watu wao. Kwa hiyo mshikamano gani anaouhubiri? Huo ni mshikamano wa unafiki, na ambao sisi vijana ambao tumetumwa kazi na vijana wetu, tumetumwa kuwa nguvu ya mabadiliko, hatuwezi kuruhusu haya yaendelee kutokea. Lakini jambo jingine ambalo linatushangaza zaidi, chama chake cha Mapinduzi kimeshindwa kumkanya. Tunashangaa Chama cha Mapinduzi chenye historia ndefu kimetawala Tanzania zaidi ya miaka 60, kimemwacha kijana wao mdogo kabisa mwenye upeo mfinyu kuwa msemaji dhidi ya taasisi kubwa ya kidini, taasisi ambayo imekuwa mstari wa mbele kuhamasisha maridhiano. Je, hakuna kiongozi mwingine wa CCM anayeweza kujibu hoja za TEC, ambaye anaweza kuzijibu kama zilikuwepo, kama zilihitajika kujibu? Hayupo. Sidhani kama huyu Kawaida alistahili kusimama na kujibu hoja za TEC. Kwa hiyo hiyo imethibitisha kwamba CCM ni dhaifu, ni dhaifu, haina hoja. Hitimisho letu ni lipi na wito wetu ni upi kwa vijana? Sisi kama BAVICHA tunasema TEC kupitia rais wake Askofu Peter Wolfgang wamesimama kwenye misingi ya haki siku zote. Siku moja katibu wa TEC Father Kitima aliwasimamisha Dr. Nchimbi aliyekuwa katibu mkuu wa CCM, alimsimamisha Mheshimiwa mwenyekiti Tundu Lissu kipindi hicho akiwa makamu mwenyekiti na wakili msomi.
Pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Mnyika, akawaambia wawe mstari wa mbele kuliunganisha taifa. Lakini nini kilimtokea mbeleni? Alishambuliwa. Alishambuliwa kwenye maeneo yake nyumbani kwake, na baadaye zililetwa maigizo mbalimbali kwamba tumewakamata watu wawili, hatuelewi nini kiliendelea. Lakini bado TEC waliendelea kutoa nyaraka mbalimbali kuhamasisha kuwepo kwa haki, usawa, uhuru wa watu wote. Lakini jambo jingine tunalolisema, kauli ya Askofu Pista ni kauli ya kulinda mshikamano wa kweli na sio propaganda za CCM. Kauli za kawaida alizozitoa zimejaa kejeli, ujinga wa kisiasa na upotoshaji wa makundi. Na hili hatuwezi tukalifumbia macho. Na tunawaambia nini vijana? Tunawaambia vijana kwamba huu sio wakati wa kusikiliza kauli za kawaida. Huu ni wakati wa kutaka mabadiliko ya kweli. Vijana makini wa hii nchi tunapaswa kushikamana bega kwa bega, kuilinda haki, kuidai demokrasia, kwa sababu wakati ni sasa. Hatuwezi tukawaachia watu wachache wakatusemea. Kama watu wanaweza kusimama na kupinga kauli ya TEC, TEC ambako ni chombo kina waumini wengi, miongoni mwao ni wapiga kura wao. Jeuri hiyo chama hicho kinatoa wapi? Inamaanisha kwamba wanaamini kwamba wanao watu wengine au wanayo namna nyingine ya kushinda bila hata hawa watu ambao wapo chini ya TEC. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba huu ni wakati ambao kizazi kipya hatuhitaji tena siasa za kawaida. Tunataka siasa za mabadiliko ya kweli, haki na usawa.